Ndugu mtazamaji wangu, karibu katika YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi chini ya video hii mtazamaji wangu unaweza ukasubscribe ili uweze kuendelea kupata update zote za matukio ambazo zitakuwa zinaendelea katika tukio la msiba wa Bwana Ruge Mutahaba. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, niweze kukuarifu kuhusiana na Ruge Mutahaba ni kwamba Ruge Mutahaba amekuwa katika ugomvi na Bwana Dudu Baya, ambapo Dudu Baya ameweza kumtabiria kifo Bwana Ruge Mutahaba. Muda mwingine amekuwa akimwombea kabisa Ruge Mutahaba aweze kufa kwa sababu ya utapeli ambao ameweza kufanya kwa baadhi ya wasanii. Lakini baadhi ya wasanii ambao ameweza kuwataja Bwana Dudu Baya ni kwamba waliweza kukanusha na kumsema kwa mazuri Bwana Ruge Mutahaba. Lakini kitu kingine mtazamaji wangu ni kuhusiana na issue ya Steve Nyerere. Basi katika mitandao ya kijamii Steve Nyerere ameweza kupewa onyo kuhusiana na msiba wa Bwana Ruge Mutahaba. Kama unavyoweza kumuona hapa, huyu ndiye Steve Nyerere ambaye katika misiba kadhaa amekuwa akishtumiwa kuhusiana na mambo yake. Wameweza kuandika kwamba wameweza kumtania kwamba ameweza kupiga bajeti ya msiba mzima wa Bwana Ruge Mutahaba. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, niweze kukuambia kwamba Bwana Ruge Mutahaba alikuwa nchini Afrika Kusini akiwa akipatiwa matibabu baada ya figo yake moja kufeli kufanya kazi. Lakini Mheshimiwa Dr. John Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kusikitishwa na taarifa za kifo cha kijana wangu Ruge Mutahaba. Daima nitakukumbuka kwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya habari, burudani na juhudi za kujenga fikra za maendeleo kwa vijana. Poleni wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema peponi. Akashukuru kwa kusema amina. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, kama ulikuwa hujui ni kwamba Bwana Ruge Mutahaba alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi vya uzalishaji katika kampuni ya Clouds Media Group, kama unavyoweza kumuona katika picha hii, na burudani ambayo alikuwa anaweza kuifadhili mara nyingi ilikuwa ni Tigo Fiesta. Kila mwaka aliweza kufanya kazi hiyo. Basi ndugu mtazamaji wangu, Mange Kimambi naye ameweza kusikitishwa na kifo cha Bwana Ruge Mutahaba na ameweza kuandika hapa kama unavyoweza kuona na ambavyo inaweza kusomeka kabisa namna hii. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe ili uweze kupata matukio ya moja kwa moja kuhusiana na tukio zima la msiba wa Bwana Ruge Mutahaba.